Leo ubalozi wa Japan kwa kupitia JICA umekutana leo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu ya kwanza kabisa kuadhimisha miaka 60 ya JICA, lakini pia katika kuadhimisha mwendelezo wa mashirikiano yaliyopo baina ya Japan na Tanzania katika mustakabali mzima wa maendeleo wa nchi zote mbili hizi. Lakini siku ya leo mahususi ni siku ambayo ubalozi wa Japan kupitia JICA wanakutana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwanza kufanya kuna mhadhara, lakini pia kutakuwa na majadiliano yanayohusu mustakabali mzima wa innovation, kwa maana ubunifu na maendeleo endelevu ya nchi zote mbili. Kwa hiyo kimsingi leo hii ni siku ambayo kutatokea ni mjadala wa masuala ya ubunifu kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania na serikali ya Japan kupitia shirika la maendeleo ya Japani ambalo ni JICA. Ni kipindi cha TEHAMA, na wizara kama wizara tumelibeba hili kwa sababu wizara tuna idara nzima ambayo inajishughulisha na masuala ya TEHAMA pamoja na masuala ya ubunifu. Kwa hiyo Wizara ya Elimu kwa maana ya serikali na yenyewe inazingatia sana masuala ya TEHAMA katika kujenga ubunifu wa Watanzania. Na ndio maana tunasisitiza sana kama wizara katika mitaala ambayo inaandikwa na mitaala ya vyuo vikuu, mitaala kuanzia shule za awali. Masuala ya TEHAMA yanatakiwa yaanze kufundishwa kutoka shule ya msingi na mpaka vyuo vikuu. Na vyuo vikuu ni lazima vije na program ya kuwa na mitaala ya program za TEHAMA ambazo zinatakiwa ziendane na maendeleo ya TEHAMA ya duniani. Kwa sababu swala la TEHAMA ni swala ambalo lina maendeleo ya haraka sana na tunatakiwa tupate program ambazo zinaendana. Vinginevyo taasisi zetu ama vyuo vyetu vitakuwa vinatoa wanafunzi ambao watakuwa wakifika viwandani wanajikuta wako nyuma, kwa maana maendeleo, mwendelezo wa TEHAMA, development in ICT inakuwa iko ni haraka na iko mbele. Kwa hiyo wanaweza kujikuta hawafit na kujikuta kwamba wanakosa ajira, wanakuwa sio washindani, wanakosa ushindani wa kwenye soko la ajira. Kwa hiyo ni wazi kabisa taasisi za elimu ya juu kwa maana vyuo vikuu vinatakiwa viwe na programs ambazo zinaendana na mwendelezo maendeleo ya TEHAMA ambayo yanatokea duniani kote kwa ujumla.
Mimi nadhani huko nyuma hatukuwekeza vya kutosha katika eneo hili la ubunifu na ugunduzi. Pili, tulikuwa ni vyuo ambavyo tunafanya kila kitu ndani ya chuo, tunaongea wanachuo sisi wenyewe, walimu na wanafunzi wetu. Sasa tunataka kukuza mashirikiano na sekta husika ambayo tunaita industry academia linkages, ili kile tunachokigundua sisi tunakipeleka kwenye sekta husika. Na tunapoongelea ugunduzi hatumaanishi teknolojia tu za viwandani. Hata katika sekta ya sayansi za jamii unaweza ukapata ugunduzi fulani, unaweza ukatatua tatizo halisi la kijamii, unalipeleka mahali husika, wanalifanyia kazi. Tunaamini tukifanya hivyo tutaweza kupiga hatua kuelekea maendeleo.